Bana, hii hapa ni ngoma mpya ya kwake Beka Flavour ambayo ameiachia siku ya jana. Ngoma inaitwa Kama Siwezi, na leo naisogeza kwako ngoma hii hapa ya mwanetu Beka Flavour ambayo imetengenezwa na producer Mafia. Lakini kabla ya kuisikiliza hii ngoma, nimeona itakuwa fresh tukapiga story kwanza na Beka Flavour, then tukaisikilize ngoma na michongo kama hiyo hapo. Jina langu ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Mambo vipi Beka?
Poa, niaje?
E bana, fresh. Mwezi wa 7, mwezi wa 8 ulitoa ngoma mbili, In Love pamoja na Umerogwa, lakini promo nimeona kama umeegemea sana kwenye In Love, umepromote sana In Love, umeachia video In Love na hii Umerogwa kama video haijatoka hivi, na leo umeachia ngoma nyingine tena. Vipi kuhusiana na Umerogwa?
Video ya Umerogwa ipo tayari kwa watu wategemee video. Niliwekeza nguvu nyingi kwenye kupush In Love kwa sababu ilikuwa na video tayari. Kwa hiyo nadhani ilipofikia sasa inaweza kwenda yenyewe huko kulikobaki. So sasa nitarudisha nguvu, tutatoa video ya In Love, tutatoa video ya Umerogwa, lakini pia tutatoa video ya hii Kama Siwezi. Kwa hiyo hii yote ni katika mwendelezo, kwa sababu nimeahidi ni bumper to bumper mpaka ngoma 4. Tukishafika ngoma 4 tutakuja na extended play sasa EP ndani ya mwaka huu.
Kwamba kwenye hii ngoma ya Kama Siwezi kuna ngoma nyingine itatoka tena baada kabla ya kufika kwenye EP.
Baada ya Kama Siwezi kuna ngoma nyingine inakuja, alafu baada ya hiyo nyingine itatoka EP.
Nilikuwa na cheki kwenye Instagram nikaona umeposti project ambayo iko kwenye Cubase ya mziki wa Mnanda, ukawa unasema kwamba nina nyimbo ambazo za style nyingi sana. Kwa hiyo tegemea huo mnanda ambao ulikuwa unatusikilizisha kwenye Instagram utakuwepo kwenye hiyo EP.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa wategemee kuvipata. Watasikiliza muziki aina tofauti tofauti kutoka kwangu, lakini ni muziki ambayo ina asili ya kibongo flavor, ya kiafrika, yani ya Kitanzania zaidi. Na ujumbe mwingi, watu watacheza, hivyo yani.
Na kuna posti nyingine tena ukawa unasema nina nyimbo nyingi sana za huu mziki ambao una trendi. Hebu subirieni tu, kuna mambo mazuri yanakuja. Nataka niulize swali, una ngoma ya Amapiano ambayo umeifanya?
Hadi mapiano niko nazo, lakini sitegemei kama nitatoa. Yaani kutoa bado sijafikiria, lakini chochote kinawezekana kwa sababu nimefanya for fun kwa ajili ya kuona watu DJ tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wanaopromote sana muziki ambao sio bongo flavor, sio asili yetu. Sisi tuna culture yetu, tuna muziki wetu. Kwa nimefanya for fun, nimekaa nayo ndani nafikiria, kwa sababu imani yangu najua huu muziki ni wa kupita kama alikujaga Makwaito, alikujaga muziki mingine ya huko Afrika Kusini na sehemu zingine tuna Nigeria wapi. Sisi tumekuwa watu kukopi. Kwa hiyo tulikopi, lakini mwisho wa siku ilipita, tukarudi kwenye bongo flava yetu. Sasa imekuja mapiano pia, watu tunaenda na upepo huo. Mimi nimefanya, lakini sitegemei kutoa. Imani yangu najua ni upepo utapita. Kwa hiyo nastick sana kwenye bongo flava, napigemea sana kwenye bongo flava. Nachofanya ni kuandika bongo flava nzuri ambayo kama ni mapenzi ya furaha basi watu wakisikiliza wanaenjoy mapenzi yao. Kama mapenzi ya kuumizwa basi mtu akisikiliza anajiliwaza. Lakini ni bongo flava yenye ilo shiba, yani kila kitu kisikiliza, sound, mistari, melody, kitu kama hicho.
Nimeuliza hivyo kwa sababu nimeona kuna baadhi ya malejendari, lakini pia kuna baadhi ya watangazaji, kuna wasanii wamekuwa wanapinga kwamba hii new generation hii imekuwa kama inaharibu Bongo Flava, yani mmekuwa mnashindwa kupromote mziki wetu wa Bongo Flava na mmekuwa mnapambana kukopi nyimbo ambazo zina trend kama mziki wa Nigeria, mziki wa South Africa huwa amapiano ambao kwa sasa unafanya vizuri Tanzania. Kwa hiyo na nyie mmeamua kwanza kukopi, ndio maana nikauliza. Unadhani ni kwa nini wasanii mmekuwa ni watu ambao mnakopi kopi miziki ya watu kuliko kustiki na miziki yetu? Tumeua mziki wa taarabu, singeli ndio hii hapa, tumeshindwa hata kuipambania, lakini wachache ambao wanapambania tuko busy saizi na mapiano.
Unajua, mimi nadhani sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo wasanii wengi, mimi siwalaumu wasanii wengi ambao wanafanya mwendelezo wa kufanya ngoma za mapiano mapiano. Wao wanafanya biashara kwa sababu ukienda club sasa hivi asilimia 99 hadi mpaka 100 ngoma zinazolia zote ni amapiano. Umeona? Kwa hiyo hata mtu akiimba akipiga amapiano alieleweki. Ni muziki ambao haueleweki, hauna mada maalum. Yaani unaimbwa imbwa tu vitu ambavyo havieleweki, ni beat tu midundo midundo. Kwa hiyo ma DJ wamejaribu kuadapt na kuwamezesha Watanzania wengi sasa hivi, asilimia nyingi ya Tanzania na wenyewe wanapenda muziki. Kwa hiyo club unaonekana DJ asipopiga hiyo mapiano bado hajakuwa DJ mkali. Kwa hiyo lazima atembee na mapiano. Kwa hiyo anasahau kupiga bongo flava zetu ambazo zipo.
Kwa sababu zinaonekana zitalaza klabu vibe lake na vitu vingine, na yeye anapigana, lakini ni wenyewe ma DJ ndio walisababisha hiyo kitu, na watu sasa wameshapenda, kwa hiyo huwezi tena kuwarudisha kule. Kwa hiyo ni kazi yao pia wao ma DJ wafanye nini ili waweze kurudisha muziki wetu. Nenda klabu usikie Bongo Flava 90%, basi muziki ya nje iwe 10%. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kuna mtihani mkubwa sana wa kufanya, lakini mimi bado sipo huko. Na acha wapige, imani yangu ni upepo, acha wapige, wa enjoy, wa fly. Lakini sisi tunaimba Bongo Flava yetu na inapenya, watu wanapenda kitu kama hicho kizuri. Yaani ukienda mitaani, ukienda mikoani, ukienda wapi, mtu ukimsikilizisha ngoma yangu ana enjoy sana kuliko hata ngoma labda ya mapiano mtu fulani.
Sure, kama siwezi ngoma yako hii bana inapatikana kwenye Boomplay pekee, afu kwenye digital platform zingine kama haipo hivyo. Hii ya kuiweka Boomplay peke yake ina maana gani?
Unajua muziki ni biashara, tunafanya biashara na Boomplay ni platform ambayo yuko Tanzania sasa hivi na inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana. Kuna platform nyingi, kuna Audiomack, kuna zingine, lakini Boomplay ni watu ambao wanafanya biashara, ni biashara sasa. Kwa hiyo kuna muda tunaingia mikataba, kuna exclusive tunaweza kufanya na Boomplay kwa muda wa siku kadhaa, then ikapatikana kwenye all digital platform kama kitu kama hicho. Kwa hiyo kufanya kwamba kama siwezi inapatikana Boomplay tu peke yake, sio kwamba itapatikana Boomplay miaka yote, no. Inapatikana Boomplay kwa siku kadhaa, ambayo nadhani itakuwa mwisho kesho, na after hapo itapatikana kwenye all digital platform zote, kwenye Audiomack, Spotify, Deezer, iTunes, huko kote duniani, YouTube itapatikana. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo kwa mipango yangu na ratiba yangu.
Na producer Mafia ndo amehusika kwenye ngoma hii eh?
Mafia ndo amefanya.
Nakumbuka pia alifanya In Love, alifanya Kibenten.
Mafia amefanya In Love ambaye mastering ilimalizwa na Touch, Mr. T Touch. Mafia amefanya Kibenteni, Mafia amefanya Poa Poa, Mafia amefanya na hii kama siwezi.
Nini ambacho sisi hatukifahamu kati yenu nyinyi wawili ambacho saizi tunaona umekuwa karibu sana na producer Mafia?
Ni producer mzuri tu. Mimi napenda kufanya na producer yote ambaye yuko mzuri na mwenye nidhamu, mwenye kuelewa, yani mwenye kujali, kila mtu anajali. Wapo producers ni ayusho sana. Wapo producers ni ayusho sana, na ukiwazingatia sio wakali, hawana ukali huu, wasema ukali wao unasababishwa na wasanii ambao wanafanya nao kazi, labda wanaaminisha kwa wakali kwa sababu ya sehemu ambayo wapo, lakini sio kama ni wakali sana. Wapo wakali kama kina Mafia. Nilikuwa nikifanya kazi na kina Maximizer, nimefanya kazi na maproducer tofauti tofauti, kina Mafeeling, au ni wapo producer fulani wa katikati, wapo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafanya, ndio maana sio kwamba sifanyi na watu wengine, nafanya na kina Aba, kina T Touch kama hivyo, watu wengine kina Maneke, kina nani, lakini napenda kufanya nao kwa sababu kwanza wako serious na kazi na yani anazingatia, nikimwambia nataka hiki kinaenda on time.
Na unaposema maproducer mieyusho, hii unamaanisha nini?
Wapo producer ni wanazingua, yani hawaendi on time na kazi. Wewe unaweza kutaka kitu hiki kiende kwa time hii, yeye haendi vile ambavyo unataka. Lakini yuko lazi kwa mtu mwingine, kwa msanii mwingine anafanya on time, yani anamfanyia on time vile vile. Lakini kwa mtu mwingine anakufanyia vile namna gani vitu kama. Kwa hiyo ndio maana nasema sio kama ni ukali nini, yani wanakuwa wakali kwa sababu ya mtu fulani. Mimi naweza kumfanya producer fulani awe mkali hata kama hajawahi kusikika, lakini nikifanya naye kazi ikatoka nzuri, mimi nikaipromote, anakuwa mkali, watu wanamwamini.
Haina noma. Jambo la kukamilisha mzee, kama unalo tumalize pia.
Kikubwa mimi nawapenda tu, mimi nawapenda sana fans wangu, shabiki zangu wote ambao wanasupport muziki wangu. Nadhani tumeanza vizuri mwaka, tumeanza na In Love imefika nadhani pale ambako watu walikuwa wanatamani hiki kutoka kwangu. Lakini umerogwa pia, wasubiri video na kama siwezi ndo kama hiyo hapo. Waendelee kuenjoy muziki mzuri, lakini wategemee bumper to bumper. Yaani ngoma juu ya ngoma tu, afu wataenjoy. Yaani hata mimi nahakikisha wataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo waendelee kuwa karibu na mimi, wa support muziki mzuri yake.
Bana poa, haina noma mzee. Oh je, Beka Flavour huyo hapa na ngoma yake inaitwa Kama Siwezi, ndo ngoma yake mpya, au sio bana? Time ya DJ Jose Maseko. Wakati na sepa tutamaliza na hii ngoma, time ya baadaye baadaye utaisikiliza.